Jeff, nadhani utakuwa unakubaliana na mimi kwamba umekuwa na ups and downs sana kwa mchezaji wa Yanga ambaye kasajiliwa kwa kiasi kikubwa zaidi, Aziz Ki. Kwako wewe una describe vipi huu msimu wa kwanza wa Aziz Ki? Je, amefeli ama kapata mafanikio?
Look, ukisikiliza narratives za mashabiki wa Tanzania, hasa wale ambao wamejazana jazana mitandaoni huko, trust me, 90% of them hawajui mpira. Na sisemi hivyo kwa kuwakosea heshima. If kuna mtu anahisi namkosea heshima, again atakuwa na matatizo tu ya kufikiria, kwa sababu these guys don't think, yani huwa hawafikirii kwa kile wanachokisema.
Waliokuwa mtandaoni.
Aziz Ki kwa maoni yangu mimi amekuwa na msimu mzuri sana. Amekuwa na msimu mzuri kwa sababu gani? Kwanza is productive. Angalia magoli yake kwenye ligi kuu, angalia assist zake kwenye ligi kuu. Bila goli la Aziz Ki Tunisia tusingefika hapa dhidi ya Club Africain. Sawa. Kuna vitu watu wanaamua tu kujitungia na wakaviongea. Kwa mfano, kuna watu wanamsema Aziz Ki kwamba hana work rate. Ni nani amewahi kuzungumza na kocha Nabi na Nabi akamwambia kwamba bana Aziz Ki hana work rate? Sidhani kama yupo miongoni mwetu, kwa sababu utalaumu tu kwamba Aziz Ki hana work rate kama kocha unajua una taarifa kwamba kocha katika tactical setup ya Yanga, kocha Nabi amemwambia Aziz Ki lazima afanye kazi off the ball. Of course hivi ni vitu ambavyo vipo kikanuni kwamba lazima ufanye kazi off the ball, lakini sometimes tunasahau kwamba kuna tactical instructions. Inawezekana kuna muda Aziz Ki anachezeshwa kama namba 10. Unapokuwa namba 10 huwezi kucheza off the ball sana zaidi ya kumpokonya tu mtu mpira kwenye final third, kwa sababu hiyo ni moja kati ya wajibu wa watu wanaocheza kwenye hiyo position. Sawa. Kwa hivyo kwa maoni yangu mimi Aziz Ki amekuwa na msimu mzuri. Si labda kama watu walikuwa wanategemea kwamba angekuwa top scorer au atakuwa anafunga kila siku, it doesn't work like that. Unajua assist, mimi na wewe tukicheza nikupa pasi ukikosa sina assist. Japo wewe ndo mwenye makosa kwa sababu umekosa goli. Mimi naweza nikawa nilikupa pasi nzuri tu. So sikubaliani na narrative kwamba Aziz Ki amekuwa na ups and downs. Mimi namuona amekuwa very consistent. Sema tu unajua watu wanachanganywa na kile ambacho Nabi anakifanya kwenye rotation ya timu yake, kwamba kuna muda Aziz Ki anatolewa, kuna muda haanzi mechi. And why? Kwa sababu tunajua trouble ambayo engineer alipitia kwenda kumpata, tunajua ni kiasi gani ambacho kilitumika kwa ajili yake. So message ambayo tunaipata vichwani kwetu ni kwamba Aziz Ki anatakiwa aanze kila mechi, akiwa uwanjani hatakiwi kutoka. Lakini football doesn't work like that, kwa sababu kocha ana wachezaji 30. Haijalishi huyu analipwa dola 10,000, huyu analipwa 550,000, analipwa 300,000, huyu hana mkataba professional kwa sababu hajafikisha miaka 16. Wote ni wachezaji wa kocha ambao wako available kwenye kikosi chake na anaweza kutumia anavyotaka. Sawa. So kwa sababu tu Aziz Ki game ya Club Africain aliingia kutoka bench, that was a tactical strategy. Sio kwamba haku deserve kuanza ile siku.